Sawa kaka.
Talifanyia nani?
Poa, vipi mwana?
Shwari vipi?
Kama kawa zikia.
Unyama?
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Sasa sikiliza.
Ah, jua linawaka tu hapa leo, yani wanangu sielewi hata nini hapa.
Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Karibu kaka, karibu.
Asante dada. Asante.
Karibu.
Asante.
Nilikuwepo tu yani da.
Sasa sikiliza. Mwanangu, hapo kuna jambo nitakuwa tuongee hapa.
Jambo gani tena?
Njoo kwanza.
Kuna mchongo mwingine?
Ah, njoo kwanza, njoo kwanza babu.
Sema blaza, kama kuna mchongo hapa tukaupige chapu.
Asante. Habari ya saizi dada?
Ah, salama tu za nyumbani.
Ah, nzuri tu.
Ah, zatoka siku ile.
Ah, nzuri.
Familia inaendeleaje?
Ah, inaendelea vizuri.
Hawajambo kabisa.
Wazima kabisa.
Wakina anti zangu huko.
Wote wazima.
Ah, karibu sana kaka.
Ah, asante.
Sasa nisikilize mwanangu. Jana wakati mimi nimelala, kwanza niota ndoto ya ajabu kinyama yani. Umenielewa? Yule dogo alikuwa ananijia akilini kila muda. Umenielewa? Sasa mimi nikajua labda tu ni wengi kutokana na ile mishi tuliyoifanya. Naamuka kama saa ngapi hivi likanipigia ile namba la ajabu, hata kwenye miskolo sasa yani limefutika kabisa. Lina masifuri sifuri tu ya kutosha. Umenielewa? Mimi nikajua labda hizi ni namba za Kichina hizi mwanangu, nini michongo ya hapa na pale, si unajua namba za wenzetu wako nje. Basi mwanangu ningesema mwanangu mimi si muoga wala nini. Nini natokezea huko? Namwambia wewe uko wapi? Ananiambia njoo huko uwanjani kumishoni ka.
Ila kule ambako wanafanyika mnada kule.
Ehe. Ehe, sasa pale kwa mbele hivi umenielewa?
Eh.
Sasa wakati mimi nimetoka hapa babu, niko Kibati, umeona? Nafika ile maeneo, umeona?
Nishajua mwanangu wewe wenge.
Babu gae.
Ila wewe si uliniambia unaweza ile issue.
Sawa, naomba unisikilize kwanza.
Sasa mbona kama unakuwa haya.
Hebu nisikilize kwanza. Unajua niko serious.
Sawa sawa sawa.
Niko serious mwanangu.
Haya sasa mbona unaniambia kwamba
Hebu sawa, nisikilize sasa, umenielewa? Basi wakati nimetoka nafika pale, umenielewa? Message inaingia, umeona? Ingia kwenye hii nyumba, nikasema fresh, si unajua Wachina wanajenga hata usiku na nini na nini. Nikasema fresh. Nimeingia mle ndani. Ita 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 namna gani? Yule dada haonekani. Cha ajabu sasa, unashangaa kitu wa mtu ameingia kushoto, unaangalia wa mtu hivi na hivi. Baadaye mwanangu nikaja kushuhudia mwanangu.
Dada, naona mdogo wetu simuoni hapa. Kuna wiki imepita.
Ah, kwa kweli yani mimi mwenyewe hapa nashindwa hata kuelewa, ila nimetoa taarifa kwa mwenyekiti, wamesema watalifanyia kazi, ndio niko hapa nasikilizia. Eh,
Oya blaza, sitishiki unasikia?
Mwanangu nimetembea
Sitishi anlia eti vuvu.
tunajua tena mabinti hawa sasa, sijajua atakuwa wapi, ila taarifa nimeshafikisha kwa mwenyekiti.
Okay. Kukaa kimya hivi tunakuwa tuna hofu, maana huko aliko hatuelewi kwamba atakuwa salama au
Ni kweli kaka, hata mimi mwenyewe yani nimekaa nimeona tu bora nikatoe taarifa, maana kukaa na jambo zito kama hili kwa kweli sio vizuri.
babu.
Hapo upo kwenye ndoto au
Yaani hapo niko live babu, yani ndoto, achana na mambo ya ndoto. Hiyo ni simu imepigwa hivi live niende. Babu nilichomoka mwendo, nilichomoka ule mwendo. Sasa sikiliza mdogo wangu. Lile jambo lile tunalo makini. Haki ya kweli.
blaza? Yani unajua mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu kama unasema kwamba kwanza uliota alafu ukaamka ukapigiwa simu, blaza, sikia nikwambie, tuliza wembe. Mtu tumemtupa kabisa mtoni, tumeua, tuna uhakika na mtu kama unavyojua akitumbukia mtoni huyo ndio basi kisha. Yaani maana pale ni moja kwa moja, haiwezekani mtu aamke afu wewe ulivyoota ile ndoto ile ukaamka, ya maana ile ni wenge, na maana uliota ndoto juu ya ndoto, na maana uliota kama umeamka umepigiwa simu sijui, yani hizo zote hizo wenge blaza, utulie.
Mabuga
Yaani kaka, yani kuna muda nikilala hivi naona mdogo wangu ananitokea usiku, yani nakuwa naota ndoto mbaya, yani nahisi kuna kitu kibaya kitakuwa kimemtokea, na ananitokea muda mwingine ananiambia dada, huku niliko nateseka. Sasa sielewi amekumbwa na nini, yani nashindwa kuelewa kaka yangu. Yani hapa nilipo sina amani kabisa, sijui tunafanyaje kaka yangu.
Yaani tunajua mabinti, unaweza ukaona Anakutokea hivyo, au pengine akawa ameolewa. Maana ni mabinti, si unajua tena hawa mabinti hao.
Kweli kaka, hata kama mtu ameolewa ndo tushindwe hata kupata hata taarifa, hata wiki yote hii mtu haonekani, tushindwe hata kupata tetesi zozote kakaangu.
Sasa mimi ndo nakwambia.
Sikiliza kwanza. Yaani mimi Sani na uzoefu wangu huu wa kazi kwa muda wote nilikuwepo hapa kijiwe, sijawahi kutana na lile jambo.
Mara ya mwisho tunaonana ananiambia kwamba nataka ende wapi? Hospitali.
Yaani kaka, yaani kwa hapo ndo sielewi kitu chochote, kwa sababu yaani tu hata ondoka ondoka yake hapa nyumbani nashindwa kutafakari. Yaani kiukweli kaka, naumia, sielewi hata mimi, yaani sielewi, lakini tu kwa mauzauza nayo yaona nahisi kabisa kitu kibaya kimemkuta kakaangu. Yaani kakaangu, fanya kitu, tunafanyaje kuhusu mdogo wetu? Ndo amebaki yeye kama yeye, tupo watatu tu, wazazi wetu wenyewe walishafariki eh? Haya, kama mi dada yenu ndo kama hivi, nawategemea nyinyi wadogo zangu, tunafanyaje kakaangu?
000 nimeanguka kwenye mtego.
Mimi kwa macho yangu hivi, yani mimi nilimuona kwa macho yangu, mimi nilimuona, nakwambia.
Ah, we hakuna bwana wewe. Yaani mimi nakukatalia blaza hadi kesho, hilo jambo haliwezi kutokea. Tatizo lako wewe mwoga.
Una uhakika? Lakini
Hapo sasa sikia, mimi nikuuliza sikia.
mimi mwoga, mimi mwoga
Mimi nikuuliza sikia. Unaweza ukasema dogo fresh. Unaona?
mwanangu, mimi mgumu, lakini sio kwa pale. Yaani mimi mgumu, mimi mgumu, mgumu haswa, lakini sio kwa pale, nikwambie. Mwanangu, ule mzigo uko hewani babu.
Kama kweli
Sasa mimi ninachotaka nikwambie, kuwa na tahadhari.
simu ya mzimu. Yaani simu ya mzimu kivipi? Yaani hivyo nataka uniambie kwamba mtu amekufa ananunua simu anakuwa mzimu, yani inakuwaje kuwaje mtu, yani mtu amekufa hapo nataka uniambie mtu anatumia simu blaza, huo si uongo?
Lakini wewe mbona unielewe wewe?
Lakini
Mimi nakwambia ile simu ile, zile namba zile, ile ni simu ya mzimu kabisa ile, nakwambia.
sasa mtu haya inakuwaje mzimu hivi hivyo? Ushaona labda jini analia anamiliki simu?
Subiri,
Ehe,
Kakaangu
si upo,
eh.
eh?
si mimi
Tumebaki watatu kama watatu, tunafanyaje? Na mdogo wetu ndo kama hivi haonekani eh? Fanya jambo kaka, fanya kitu kakaangu, nakutegemea.
Ngoja hapa hili swala, ngoja nilifuatilie mwenyewe, nifuatilie mwenyewe nione tatizo ni nini. Na wakati anasema yeye anaenda hospitali alikuwa amezidiwa, na alisema yeye atakodi bodaboda. Unaona, kama atakodi bodaboda tuone kwamba kweli alifika hospitali. Unaona,
Sawa kakaangu, basi naomba ujitahidi. Naumia kakaangu, inaniuma. Mdogo wangu mwenyewe mmoja tu, wa kike tupo hawa nawe kaka yetu. Huoni kama inauma kaka? Fanya kitu kaka, nakutegemea.
Nitalifanyia hili jambo swala hili tutaisha.
Sawa kaka,
Nitalifanyia nani jambo litakaa vizuri.
sawa kaka, nakutegemea kaka, wewe ndo kakaangu uliyebakia.
Sawa sawa, dadangu, usilie,
Sawa.
usilie.
chukua tunahisi kabisa nimemchukua ni yeye.
Kwa hiyo ina maana akija mdada ananilia labda nisimpakie au
Ah, sijasema usimpakie mwanangu, wewe kaza leo tupige kazi, ila mimi nataka nikwambie majanga yaliyonikuta ndo hayo baba. Yaani mpaka sasa sina amani, hata kurudi nyumbani pale, yani sasa naogopa. Nilikuwa natamani leo nije nilale geto kwako mwanangu.
mimi hapo hapo shwari, unyama sana hapa, tunaenda tu wapi hii chapu tu mzee hapo, utanipa buku tatu kwa sababu usiku wa sasa bro, unajua tena
Oh, shaka kama bora. Barida. Oho, boda chapu. Ya kuwahi babu. Igawela majengo shingapi? Ah, babu bukutano mbona unatisha naye. Oh, twende nne jelo.
unajua sasa, sio nizingue tena mzee, ni nini ni change au
Eh. Twende babu. Ah, wewe twende, hela ipo.
000
haya, poa.
Eh.
nimeanguka kwenye mtego, simu inaita tena.
Oya, kwani mzee bado hatujafika?
Oh, vipi?
Samahani tu blaza, yani hapo kuna kitu fulani hapa sijaelewa ni nini, nipafananisha hapa.
Oa. Oa boda. Hizo bangi mnazovuta hizo boda. Hizo bangi hizo. Bangi hizo boda.
Nisamehe tu blaza.
Oa, oa. Kwani kazi namna gani?
Na muda mrefu tu blaza, sema tu kuna vitu fulani hivi ambavyo havijakaa sawa blaza, nisamehe tu blaza yangu.
Oa. Mnazidisha dogo, hizo bangi mnazidisha.
Halo.
Haki ya Mungu. Alo, yani hapa haya maisha haya bwana. Ukiona yani niliona yani hakipo sawa kabisa, yani pale kuna kitu ambacho nikifananisha fulani hivi ambacho nani nilichokuwa nakifananisha pale.
Hiyo yenyewe ibidi tuishi nao nyinyi madogo zetu, hii tuishi nao kifamilia. Si unajua tena. Dogo sasa sikia nakwambie. Hiyo hela nilikwambia kwa sababu mimi tunachukua njia ya mwanangu mimi sina, kwa hiyo chukua mitatu.
Brother, ndio ulikuwa unazingua. Yaani mimi nani ndio maana mimi
Wewe angalia safari yenyewe nimefika kwa shida, yani nirusha rusha tu, chukua mitatu hiyo dogo. Maisha ni haya dogo letu au vipi? Kaza
Sema haina noma brother.
Punguza mambo ya banki.
Ila nisamee sana yani kaka. Yani mimi pale nichanganyikiwa tu.
Nitakupigia simu ndo maskani hapa, ndo maskani nitakupigia simu.
Aha.
Ndo maskani fulani.
Haya, poa poa brother. Nimeona mtu hivi au nimeona mtu hapo.
000.